Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama amewataka wadau wa kilimo kuwapatia ujuzi wa kutosha wakulima ili kukifanya kilimo kiweze kuwavutia vijana kuwekeza na kuongeza ajira pamoja na kasi ya kuipeleka nchi katika viwanda. Akizungumza jijini Arusha wakati akihitimisha maonyesho 24 ya wakulima Nane Nane kanda kaskazini, Waziri Mhagama amesema kilimo kina uwezo wa kuajiri kundi kubwa la vijana, lakini mazingira yaliyopo yanawakatisha tamaa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Maonesho ya wakulima Nane Nane kanda kaskazini, ambapo wadau mbalimbali wameonyesha bidhaa za kilimo na mifugo pamoja na teknolojia za kisasa zinazotajwa kuleta tija kwa wakulima, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama amehitimisha maonesho hayo. Mwenyekiti wa maonesho hayo kanda kaskazini Mrisho Gambo amesema kumekuwa na changamoto nyingi ya umiliki wa uwanja wa maonesho ya Nane Nane.
Pamekuwa na changamoto nyingi kwenye jambo zima la umiliki wa uwanja huu. Kupitia kamati ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka nikuhakikishie mapendekezo atakayokuja nayo tutayafanyia kazi ili maonyesho ya eneo hili yaendane na dhana ya serikali. Kama ni maonyesho ya kilimo, basi yawe ni maonyesho ya kilimo kweli kweli.
Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama akapata fursa ya kuzungumza na wananchi pamoja na wadau waliojitokeza katika maonesho haya, ambaye amesema sekta ya kilimo ina uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa vijana kwa kiasi kikubwa.
Kilimo, tunazungumzia kilimo, tunazungumzia ufugaji, tunazungumzia na uvuvi. Kwa hiyo maonyesho haya ni maonyesho yanayotakiwa kubeba chachu ya kuleta mabadiliko ya maendeleo kwenye sekta ya ajira kwa Watanzania.
Baadhi ya washiriki wa maonesho ya wakulima Nane Nane kutoka katika taasisi mbalimbali wamesema wametoa elimu kwa wakulima hasa wanaojishughulisha na usindikaji wa mazao.
Sekta ya kilimo inahitaji sana uwepo wa ardhi, ardhi ambayo iko tayari kwa ajili ya kuwekezwa, na bahati mbaya kama nchi hatujafanikiwa bado kupima nchi nzima.
Kwa maana ya kuwaelekeza elimu namna ya kilimo bora, na wamekuwa wanalima hivyo.
Sijisajili SIDO na wakapewa barua, wanaenda nayo TBS. Kule TBS watapimiwa bidhaa zao. Kwa hiyo majibu ya maabara ya TBS sisi ndio tutakayoyatumia kusajili bidhaa za au wajasiriamali wadogo wadogo.
Kwa upande wa hifadhi ya wanyama nchini, mkuu wa wilaya Ngorongoro Rashid Taka amesema kupitia maonesho ya Nane Nane wananchi wanapaswa kutambua umuhimu wa hifadhi za wanyama nchini.
Fedha zile ambazo wawekezaji kadhaa wanalipa waliowekeza katika bonde lile la Ngorongoro, tunajenga pia uchumi wa taifa letu. Makundi maalum hasa ya wanafunzi wetu ni maeneo ya kwenda kujifunza juu ya uhifadhi na ikolojia.
Waliofanya vyema katika maonesho haya wamepata tuzo mbalimbali. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.